Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Karibu tena tuyachunguze makanisa saba ambayo Bwana alituma ujumbe kupitia mtumishi wake Yohana mnamo karne ya kwanza mwaka wa 19 baada ya Kristo kutoka duniani. Kanisa la kwanza kabisa ilikuwa ni kanisa la Efeso, kanisa ambalo Biblia inasema kwamba ilikuwa ni kanisa lililokuwa na uvumilivu, lakini ni kanisa ambalo lilikuwa limejaribu kupima waliokuwa watu wa uongo, mitume wa uongo, ikaona ni watu wa uongo, lakini ilikuwa ni kanisa lenye subira, ilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa na uvumilivu sana. Lilikuwa na sifa zifuatazo kanisa hili lililokuwa na Efeso. Sifa ya kwanza kabisa, kanisa hili la Efeso ilikuwa ni kanisa lenye uvumilivu na subira katika kusubiri kuja kwa Kristo Yesu, lakini ilikuwa ni kanisa ambalo alikuwa na uwezo wa kuchukuliana na watu ambao walikuwa hawaamini Mungu. Sifa nyingine ya kanisa hili la Efeso ilikuwa limegundua mitume wa uongo, liliwapima na ikagundua kwamba hawa mitume ni mitume wa uongo, wanaleta injili ambazo si za Mungu. Kitu kingine walichokuwa nacho kanisa hili la Efeso limeacha upendo wake wa kwanza, liliacha ule upendo wa kwanza ambao lilikuwa nao awali, likaendelea na sifa nyingine, limechukia matendo mabaya ya Wanikolai, tafsiri yake ya watu wasiomwamini Mungu, watu wanaojiita kwamba wao wanamwamini Mungu lakini sivyo wanamwamini Mungu. Sifa hizi tunazipata katika Ufunuo ule wa Yohana sura yake ile ya pili kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka mstari ule wa saba. Utaona kabisa namna Biblia inavyozungumza kanisa hili la Efeso. Mungu analitumia ujumbe maalum akiwaambia kwamba lakini wamepungukiwa na neno moja ambalo ni upendo, inabidi watubu warejee tena ili wakae katika mstari ule wa Mungu anaotaka. Hili lilikuwa ni kanisa la Efeso. Kanisa lingine ambalo Mungu alitumia ujumbe ilikuwa ni kanisa la Smirna. Ili kanisa la Smirna lenyewe lilikuwa tunalipata katika Ufunuo 2 kuanzia mstari wake wa 8 mpaka mstari wake wa 11. Kanisa hili la Smirna ilikuwa na sifa zifuatazo. Ilikuwa cha kwanza ni kanisa ambalo lilikuwa na watu wengi ambao ni maskini, lakini ilikuwa pia ni kanisa ambalo lina dhiki nyingi, lilikuwa lina tabu nyingi, lakini ilikuwa ni kanisa linalotukanwa na Wayahudi na maana na watu wa staarabu. Ilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa linatukanwa na watu wa staarabu, na maana watu ambao walikuwa ni matajiri, watu ambao walikuwa na uwezo, wakisema ninyi mnamtumikia Mungu kwa sababu ni maskini, na wakasema kwamba watu waliookoka wanaishia kuwa maskini. Kwa hiyo ni kanisa ambalo lilikuwa linabezwa sana na watu ambao walikuwa ni watu wenye taaluma na watu ambao walikuwa na mali, lakini ilikuwa